Nitakuua leo hapa. Mganga Ndele mwenye mashavu kama chula mjamzito, nimekuja kukupa salamu. Pokea hizi salamu, kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Jamani nyie, babu mbona anawaka moto kichwani? Au ndo anapandisha mizuka? Babu, piga uue kabisa, huyo ndo pasua kichwa huyo kivuruge. Babu mashavu, kabla sijakupiga mashavu mbwatuko hiyo ambayo huziba masikio, naomba unisikilize kwa makini. Kama unapenda kuendelea kuishi, ondoka hapa, hatutaki kukuona. Tuwache sisi tuendelee kumwagilia moyo. Kanga lubeta, kula chuma hiyo. Kaka, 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 kweli hii imeniziba masikio. Hakuna chochote ninachokisikia zaidi ya vu vu vu. Ah, we bwana we. Hiyo ni salamu. Da, yani ni bora alivyoondoka kwa kweli, maana angeendelea kunipiga makofi, sijui kama angeniacha salama, angenivuruga na akili. Hapa masikio tayari yameziba. Babu, babu Mganga Ndele, babu, sasa mbona haitiki? Babu nakuuliza, mbona amekukimbia? Amekuogopa? Alafu babu, mbona ulikuwa unawaka moto kichwani? Babu, hii nyie, sasa mbona hajibu? Au bado ana hasira? Babu yetu, Babu Simba Dume, tunakuuliza vipi, mbona umemwacha yule jamaa kaondoka? Na yule ndo tulikuwa tunataka umuue kabisa, kivuruge. Babu Simba Dume, ka huu jamani ana matatizo sasa. Hawa sijui wanaongea na mimi, naona midomo yao inatikisika tu, hata siwasikii mimi, sijui wanasemaje. Ah. Mganga Ndele, babu yangu Simba Dume, mlinzi, ka hapa lazima kutakuwa na tatizo, haiwezekani. Ngoja nisogee pale niongee naye. Kweli kabisa shoga yangu, ongea naye ili tujue imekuwaje. Babu, unajua unatuchanganya mwenzetu, tunaongea na wewe tunaona hujibu. Shida ni nini? Tulikuwa tunauliza kwa nini umemwacha Athumani aondoke, na yule ndo kivuruge, tulikuwa tunategemea upige kabisa afe. Alafu kingine nilikuwa nakuuliza, mbona ulikuwa unawaka moto kichwani? Binti, mimi nisikudanganye. Kwa uzoefu wangu na umri niliokuwa nao, nimetembea sana. Ni kweli sambusa za ugali zipo, hilo halina ubishi kabisa. Hii huyu nyie, mimi sizungumzii sambusa, nazungumzia mchawi Athumani Makofi ambaye ulikuwa unapambana naye sasa hivi. Nimekuuliza kwa nini umemwacha aondoke, na yule ndio kivuruge, tulikuwa tunategemea umuue, alafu tena unaniambia mambo ya sambusa. Sambusa zimefanya nini? Acha ubishi binti, mimi nimekula chumvi nyingi kuliko wewe, najua mambo mengi sana. Sambusa za ugali zipo, yaani hilo halina ubishi. Hujaenda Usukumani wewe.
Allah! Allah! Allah!
Kanga Lubeta, babu mashavu nimemuonyesha cha mtemakuni, nimempiga mashavu mbwatuko, hiyo humziba masikio, na hisi huko sasa hivi hasikii chochote kile, pumbavu zake. Ashumani kalicheche ai kalicheche ai Ashumani kalicheche Ashumani Shemtoiii. Umenifurahisha sana Ashumani, umefanya kazi nzuri sana. Mimi yule mzee alitaka kunizalilisha, na sio kunizalilisha tu, alikuwa na lengo la kuniua, maana sio kwa funika zile alizonipiga. Shemtoiii, mimi ndo kiboko yake, na nimempa onyo, nimemwambia kama anataka kuendelea kuishi pale baa aondoke. Sasa mwana kulifaindi mwana kuligeti. Embu irudie hiyo Ashumani, nimeipenda. Mwana kulifaindi mwana kulifaindi mwana kuligeti. Ashumani we Shemtoiii we bwana Mgoshi, hiyo imeenda.
Allah!
Dungamawe, unajua mimi sikuelewi bro. Mara unaambie upala kama jiwe, mara sijui nikuwe nione, sijakuelewa ujue. Kishoka, hebu naomba uniache. Dunga Mawe siku zote ni jeshi la mtu mmoja. Wewe kacheze na watoto wenzio huko. Wewe kutakuwa na jambo limekukuta wewe, sio bure. Kwanza yule Athumani ambaye aliletwa ukae naye kwenye hii selo yuko wapi? Yupo kwa bibi yako. Oya we Athumani we.
Allah! Allah!
Kalunde na Kitundu, naombeni chonde chonde mumuheshimu Mtumamba. Huyu sio kama bungubungu, hachelewi kuwapa adhabu.
Na pia mniheshimu mimi. Tukuheshimu wewe kama nani?
Tukuheshimu wewe kama nani? Maana hakuna jambo la muhimu ambalo umelifanya wewe. Upo upo tu.
Acheni ujinga nyie. Mimi ni malikia, mke kipenzi wa Mtumamba. Malikia ya nyoko, malikia mwenye jini mahaba sisi hatumtaki.
Kalunde, hizo ni dharau sasa. Mimi ndo nimemteua Karaba kuwa malikia wa hili pango. Sitaki mumdharau, muheshimuni kama mnavyoniheshimu mimi.
Mtumamba, mwenzako nipo taabani, naomba unifuate.
Una shida gani tena Karaba?
Naomba unifuate Mtumamba, jini mahaba.
Kitundu, mimi naenda kwa Karaba. Allah! Jamani, jamani, kwa hali hii tutaweza kweli kumdhibiti Shemtoiii? Kilinge kizima kimejaa majini mahaba tu.
Kitundu, mimi mwenyewe jini mahaba amenipanda.
Allah! Allah!
Sio bure, hili ni tatizo. Yaani babu, ninachomuuliza kitu kingine, anajibu vitu vingine kabisa. Hili ni tatizo kwa kweli.
Ni kweli kabisa binti, hujadanganya. Zamani samaki walikuwa wanavuliwa nchi kavu, lakini sasa hivi kumpata samaki hadi uende baharini, uende ukavue kwenye maziwa, yani mambo yamekuwa tafalani kabisa.
Zamani samaki walikuwa wanavuliwa nchi kavu? Mungu wangu, hili ni tatizo nyie. Itabidi tumpeleke hospitali huyo. Tukimpeleka hospitali huyo ndo tunatafuta matatizo zaidi. Huyo kawekewa uchawi kwenye masikio, hasikii chochote huyo. Itabidi tutafute namna ya kumsaidia.
Kweli bwana, vipo. Nikitikisa hivi kichwa kweli nasikia ngudu ngudu ngudu. Yule kijana alitaka kuniua kweli yule. Sasa hapa itabidi unipige kofi. Nipige kofi.
Hii we babu, anasema tena eti nimpige kofi jamani. Mpige, nafikiri hiyo ndo dawa.
Si umeona sasa vimetoka. Yaani hapa nishapona. Mashavu mbwatuko Athumani, lazima nimuue huyu bwana.
Allah! Allah!